To some politics now, where religious leaders and other stakeholders in Kakamega County have condemned the alleged use of youths to cause violence during public rallies. The leaders allege politicians are enticing young people by offering them money to disrupt meetings of their opponents. Businessmen Boniface Ngashira and Samuel Wesonga urged politicians to find alternative ways of empowering the youth instead of exploiting them for political gains.
Vijana ndo tunatumika kama goons. Mtu anakupea pesa kidogo, unaenda kuumiza mwenzako, kitu ambacho hata we mwenyewe akikusaidii kwa maisha yako. Kisha umiza mwenzako na 200 umepewa, hivyo ndio imeisha.
Nataka kucondemn sana hii mambo ya uhuni, mambo ambayo watu wanatumika vijana wetu kama goons kwenda kuattack mikutano za wengine. Hilo ni jambo ambalo si mzuri. Visa ambazo zinaendelea kwenye hii nchi si visa za kufurahisha.
Vijana wenzangu ambao wanafanya kazi ya pikipiki, ninawarai Kenya mzima, mahali popote ulipo, ukisikia hii sauti, jua kwamba mahali penye unasimama hapo stage yako hiyo, chukua huyo mwenzako kama ndugu yako, wacha kuchukua uadui ukiweka kwa wenzako.